Karibu katika darasa za Maalim Shafii The Don. Na leo tunaangazia kuhusu uchawi wa chuma ulete. Maarifa kama haya pia unaweza kuyapata katika kitabu cha tiba asili kilichoandikwa na Maalim Shafii The Don kwa gharama ya shilingi 50,000 tu. Kupata kitabu au mwongozo wowote ule, unaweza sasa kumpigia Maalim Shafii The Don kwa simu namba. Anza na alama ya jumlisha 255 692 007 575. Lakini pia unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Mimi jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Unajua, tukizungumzia kuhusu habari za chuma ulete, kuna watu huenda ikawa ni habari njema kwao, lakini wengine inaweza ikawa ni habari mbaya, anasema Dr. Shafii The Don. Chuma ulete ni aina ya uchawi ambao hutumiwa na wanga au wachawi kwa lengo la kupata faida ya pesa kutoka katika mauzo ya watu wengine. Na hapa kuna tofauti kubwa sana kati ya mchawi na mwanga. Kwanza, mchawi ni mtu ambaye anaweza kutengeneza uchawi na kuutumia uchawi huo, lakini mwanga yeye anaweza tu kuutumia, lakini kuutengeneza uchawi hawezi. Najua kuna watu wanapinga na kusema habari za chuma ulete sio kweli. Basi leo tunaangazia ukweli kuhusu uchawi wa chuma ulete. Uchawi wa chuma ulete ni maarufu sana kwenye sehemu za pesa kama vile madukani, sokoni, hotelini na kadhalika. Na pia chuma ulete imegawanyika katika aina kuu tatu. Aina ya kwanza, chuma ulete inaweza kuwekwa chini ya ulimi, ambapo mtu aliyeweka anaweza kwenda sehemu yoyote ya biashara. Akifika sehemu hiyo anamsalimia muuzaji, na hapo mtu huyo aliyesalimiwa anajikuta anapoteza kumbukumbu zake zote za kujielewa. Hapo sasa unakuta mtu huyo hajielewi tena. Anaweza kumwamrisha kitu chochote na akafanya. Huyo mtu anapoweka dawa ya chuma ulete chini ya ulimi wake, basi huwa kuna jini pembeni yake ambaye anajulikana kama Subiani Mwanga, majini ambayo mara nyingi hutegwa katika mito. Baada ya mtu kuweka dawa hiyo na kwenda sehemu za biashara na kisha kumsalimia mtu, basi yule jini Subiani Mwanga anatoka na kwenda kumpulizia upepo wa kumpumbaza yule aliyesalimiwa. Kisha akiambiwa kitu chochote basi anatii tu. Na kama kuna pesa yoyote akiitoa kumpa muuzaji na kisha kupatiwa chenji, basi mpokeaji anakuwa ni jini Subiani Mwanga. Jini huyu kwa vile tayari ameshampumbaza muuzaji, basi hata kama bwana aliyekuja na chuma ulete akiondoka, muuzaji hawezi kukumbuka kitu chochote kile, hata kama alitoa kiasi gani kumkabidhi bwana chuma ulete. Aina ya pili ya chuma ulete hapa inatumika pesa. Yaani muhusika anachukua pesa kisha anaweka dawa. Dawa kama ile ya kwanza ambayo chuma ulete anaiweka kwenye ulimi, na kisha anaenda sehemu za biashara. Akifika sasa unakuta anauliza bei vitu huku anavigusa. Hili papai kiasi gani? Huku amelikamata kabisa. Au kama amekwenda kununua nyama pia vile vile ataigusa na kisha kuuliza bei. Sasa hapa muuzaji wa nyama anamkatia nyama sehemu ile ile iliyoguswa. Anachukua nyama analipia. Lakini yule bwana muuzaji ile pesa ataiweka tu kwenye draw kama ilivyo kawaida yake. Ile pesa ikiingia tu kwenye ile draw, basi nusu ya pesa ambazo zitakutwa na ile pesa ambayo imewekwa madawa ya chuma ulete zinamfikia yule bwana aliyetoa pesa ile. Aina hii ya chuma ulete inaitwa rudhuabun, yani magnetic ama sumaku fulani hivi. Zimekuwa na ile dawa ya chuma ulete.
Aina ya tatu ya chuma ulete ni kutumia njia kusalimiana kwa mikono. Hapa muhusika anajipaka dawa maalumu kabisa kwenye mkono wake. Dawa hii inaitwa Halinjiki Katan. Dawa hii imetengenezwa na aina 21 za dawa kwa kuchanganya na ukoka wa ngozi ya jini subiani baada ya kutegwa kwenye mto. Sasa mtu huyu aliyejipaka dawa hii akikupa mkono, basi muda wowote ukiingiza mkono wako mfukoni na kisha kugusa pesa zako, nusu ya pesa hizo au muda mwingine zote zinatoka na kuchukuliwa na jini subiani mwanga na kisha kumfuata yule mwenye dawa za chuma ulete. Una pesa zako mfukoni, unatembea tembea, unafika mahali mtu anakusalimia. Sasa ukiweka tu mkono wako mfukoni, unakuta kiasi cha fedha kimepungua. Unajikuta unatafuta na kujikumbusha mara kwa mara kwamba labda ulifanya matumizi sehemu, ila hukumbuki. Na baadaye unajikuta unapotezea, kumbe tayari chuma ulete amechukua. Tena muda mwingine unakuta pesa zote zinapotea mfukoni. Unajikuta sasa unaanza kurudi kwenye ile njia ambayo ulipita. Unawaza labda kuna mahali zilianguka, kumbe hapana, ni chuma ulete amechukua. Maalim Shafii The Don anasema dalili za mtu aliyefanyiwa chuma ulete ni 5. Dalili ya kwanza, unajikuta unafanya sana biashara, lakini ukifanya mahesabu unakuta ni hasara tupu. Dalili ya pili, bidhaa dukani zinapungua lakini pesa haionekani. Dalili ya tatu, unapoteza pesa kabla hata mnunuzi hajaondoka. Hapa utashangaa sana, mtu anakwambia naomba chenji yangu, na tena unakumbuka vizuri kabisa kama kweli alikupa shilingi 10,000, lakini hujui hata umeiweka wapi. Unatafuta unatafuta we, lakini huioni. Basi ukiona hivyo, pia hiyo ni dalili ya chuma ulete. Dalili namba 4, unaongeza mtaji kwenye biashara yako, lakini biashara haikui, iko pale pale tu kila siku. Dalili ya tano, unajikuta unasinzia sinzia sana ukiwa dukani. Maana yule jini subiani muwanga anapokupuliza, basi baadaye kidogo utajisikia kuchoka sana na kuhisi usingizi mzito. Hivyo unajikuta unalala tu baada ya kumuuzia mtu fulani. Lakini habari njema ni kwamba chuma ulete inazuilika. 1. Unaweza kuizuia chuma ulete kwa dawa. 2. Unaweza kuizuia chuma ulete kwa dua na dawa. 3. Unaweza kuizuia chuma ulete kwa dua na kinga ya madawa. Lakini dawa nzuri ambayo Maalim Shafii The Don anashauri itumike sana ni dawa ya mropo uyuni. Dawa hii ya mropo uyuni, kama ukiweka sehemu yako ya biashara na chuma ulete akija, basi dawa hii lazima itamuumbua. Akifika tu dukani kwako, jini subiani muwanga anakimbia na mtu huyo kubaki bila jini. Kwa hiyo hawezi kuondoka na chochote hapo kwako. Lakini pia dawa hii ikiwemo katika duka lako, na akija chuma ulete, na kama hana uchawi au kinga yoyote, anajikuta hawezi kuondoka. Au muda mwingine anapiga kelele kama kichaa tu na watu wakibaki kumshangaa. Kumbe mropo uyuni tayari umemuumbua. Sasa kama umekuwa ni mtu ambaye unasumbuliwa na tatizo la chuma ulete, usiache kumtafuta Maalim Shafii The Don sasa ili aweze kukusaidia. Mpigie kwa simu namba, anza na alama ya jumlisha 255 692 007575, au unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Mwandaaji wa somo hili anaitwa Dr. Shafii The Don na msimulizi ni Volda bin Baijuka.